Subiria tu muda rasmi wa kwenda kushuhudia yale mashindano makubwa ambayo vilabu nane kutoka Afrika vinashiriki katika michuano hiyo. Ni AFL ambapo mnyama Simba kutoka Tanzania anayewakilisha bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo, ambapo atashuka dimbani dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Lakini kubwa zaidi ni ufunguzi kufanyika Tanzania katika michuano hiyo ya AFL. Ni tarehe 20 pale Benjamin Mkapa. Naitwa Zaina Muhammad, tuko hapa na Ayub Hinjo atuambie tu kwa ufupi namna ambavyo anaitazama michuano hii, lakini kwa Simba anavyoitazama na Ahly pia vile vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii. Hinjo, mambo vipi?
Alhamdulillah, niko vizuri. Sijui wewe unaendeleaje bana?
Safi, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Sawa bana.
Hoi.
Hoi.
Eh, asante sana.
Pole na majukumu. Hongera. Hinjo, tuambie namna ambavyo unaitazama mechi ya Ahly na Simba, lakini tukigusia pia ufunguzi wa michuano hii kufanyika Tanzania na maboresho yanaonekana namna ambavyo Benjamin Mkapa inaonekana hivi sasa.
Yeah, mara zote huwa mechi yenye ushindani mkubwa. Simba anapocheza dhidi ya Al Ahly, pengine ni kutokana na status ya Al Ahly, kwa hiyo Simba inambidi apambane kwelikweli kuhakikisha anafika kwenye level ambayo Al Ahly yupo. Al Ahly ni kioo cha timu nyingi barani Afrika, ni timu yenye mafanikio zaidi ya timu nyingine yoyote barani Afrika. Katika rekodi zao wamekwisha wahi kuwa timu ya karne ya dunia. Kwa hiyo unakwenda kucheza na timu ambayo ki status tunaweza kusema wameachana mbali sana, wameachana mbali sana. Kwenye kabati lake ana mataji 11 ya ligi ya mabingwa, ana taji la kombe la shirikisho, ana Super Cup za kutosha, ana mataji zaidi ya 20 ya ligi ya Misri na makombe mengine ambayo ameshinda, yes, ameshiriki. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo kila timu ya bara la Afrika wanaitazama Al Ahly kama kioo chao cha mafanikio kufika pale ambapo Al Ahly wamefika. Na kibaya ni kwamba Al Ahly na wao licha ya kuwa na mafanikio yote haya hawaoneshi kwamba wametosheka. Wanapambana kadiri msimu ulivyo ili kuendelea kushinda mataji, na ndicho kitu ambacho tunaweza kusema timu kubwa ipo kwa ajili ya kushinda mataji na kushindana dhidi ya timu zingine. Kwa hiyo kwa Simba, timu ambayo kwa sasa unaweza kusema imekwisha tanua mbawa zake kwa kiasi kikubwa, inataka kuonesha Afrika wana kitu gani ambacho wako nacho. Nafikiri kwa Tanzania wamepambana, ni kati ya timu mbili bora Tanzania, sambamba na pacha wake Yanga. Lakini kwenye soka la Afrika ndo tunaona kwa misimu hii mitano sita ya hapa karibuni Simba na yeye ameanza kujitafuta kuona kwa namna gani anafika kule timu zingine zilipo, na pasina shaka michuano hii ya muda mfupi anatakiwa kuitendea haki kwenye mechi ya ufunguzi. Unaweza kusema ni jambo la kipekee kabisa kwa upande wao, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yapo, pengine kuona ni nani ambaye anakwenda kufunga bao la kwanza la African Football League, kama ni mchezaji wa Simba au wa Al Ahly, timu ipi itashinda kwa mara ya kwanza, nani ataweka record, nani ataonyeshwa kadi ya njano ya kwanza. Yani kila kitu ambacho kitafanyika kwenye mchezo huo kitatokea kwa mara ya kwanza. Kama kutakuwa na kadi nyekundu, kadi nyekundu ya kwanza, kadi ya njano ya kwanza, goli la kwanza, yani kila kitu ambacho kitatokea kwa mara ya kwanza kwenye huo mchezo. Kwa hiyo nafikiri ni heshima kwa Tanzania, heshima kwa Simba ambayo wameipata kutoka kwenye shirikisho la Afrika CAF kuweza kuwapa nafasi hii ya kuandaa kufungua michuano. Kutakuwa na ufunguzi, sherehe, lakini pia kutakuwa na mechi ambayo wengi wanasubiria kuona ndani ya dakika 90 kutakuwa na jambo gani. Kwa hiyo kwa upande wangu zinakutana timu ambazo zipo katika wakati mzuri kwenye ligi zao. Simba ameshinda michezo yote mitano na Al Ahly naye ameshinda michezo yote miwili ambayo amecheza ya ligi ya Misri, na wachezaji tunaona status ya wachezaji wao ni kubwa zaidi. Usajili ambao wameufanya ni mkubwa. Anthony Modeste mchezaji mkubwa sana ambaye amecheza ligi ya Ujerumani, Borussia Dortmund na FC Cologne, lakini pia wachezaji wengine ambao wamewasajili pia inaonyesha ni timu ambayo inatamani au inataka kuendelea pale ambapo wameishia msimu uliopita, kuendelea kuliteka soka la Afrika. Na Simba tumeweza kuona msimu huu usajili ambao wameufanya ni kati ya usajili bora, msajili mkubwa wameufanya kwenye dirisha lililopita. Kwa hiyo Tunasubiri kwenda kuona dakika 90 ambazo timu zote mbili hasina shaka tutakwenda kuona mchezo mzuri sana baina yao. So, kama Simba ataweza kulinda rekodi yake dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ama Al Ahly kuweza kuvunja mwiko ambao Simba ameweka dhidi yake kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Simba wanapaswa kuwa makini kwenye maeneo gani kwa timu ya Ahly, pengine uhatari wao?
Simba almost wameruhusu bao karibu kwenye kila mechi ambayo wamecheza, ukiwa na clean sheet mbili pekee dhidi ya Dodoma na dhidi ya Coastal Union. Lakini waliruhusu bao dhidi ya Mtibwa, wameruhusu bao dhidi ya Prisons, wameruhusu bao dhidi ya Prisons. Nafikiri kwa timu kubwa si kitu kizuri. Clean sheet ni kitu bora sana, hata walinzi wenyewe wanajivunia kwamba wamefanya kazi nzuri sana kwenye eneo lao la kulinda. Al Ahly ni timu ambayo ina wachezaji bora sana kwenye eneo la kushambulia. Mohamed Karaba, Percy Tau, Anton Modeste, Magda Afsha, Shehati ni kati ya wachezaji ambao nimewataja ambao wanacheza kwenye eneo la kushambulia la Al Ahly, na ni nadra kuona hawa wote wanacheza Al Ahly wakatoka uwanjani patupu pasipo kufunga bao. Mechi zipo ambazo hawajafunga bao, lakini ni nadra sana kuona Ahly wanatoka uwanjani pasipo kufunga bao, kwa sababu wana quality kubwa sana kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo kwa Simba ukitazama eneo lao la ulinzi limeruhusu mabao, ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana, kuona kwa namna gani wanarekebisha makosa ambayo waliyafanya kwenye mechi za ligi kuu, kwenye mechi za awali za kujiandaa kuingia kwenye hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamos, ili kuweza kutimiza malengo yao ya kusonga mbele dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kama watacheza kwa ushirikiano mkubwa wa timu nzima kulinda, wanaweza wakashinda, wasiruhusu bao. Lakini kama kutakuwa na makosa madogo madogo, kwa sababu Al Ahly wana wachezaji wenye ubora mkubwa, wenye uwezo wa kutumia hilo kosa dogo na kulifanya kuwa kosa kubwa kwa upande wenu wao kuweza kuscore goals.
Kurejea mazoezini kwa Manula kunaweza kuwa kuna afadhali pengine kwenye matumaini ya mashabiki wa Simba.
Ya, ni kutokana na wale ambao waliaminiwa kupewa nafasi walionyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo wasiwasi ulikuwa mkubwa kwa mashabiki wa Simba. Aishi ni top goalkeeper hapa nchini na kwa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kurejea kwake kumerejesha tabasamu kwa mashabiki wa Simba, kiamini kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kwenda kusimama kwenye milingoti mitatu. Amepata nafasi Ali Salim, kuna mechi ambazo anafanya vizuri, lakini kuna mechi nyingine anafanya makosa ambayo kwa labda ni kijana mdogo anaendelea kujifunza wakati wote, lakini Ayoub Lakred na yeye amepata nafasi kwenye michezo kadhaa, lakini tumeweza kuona individual errors nyingi zikikosti Simba kuweza kuruhusu mabao. Uwepo wa Aishi pengine unaweza kushusha pressure kwa mashabiki, lakini pia hata kwa wachezaji wengine, wachezaji ambao wanacheza. Unajua wakati mwingine wachezaji wanakuwa na confidence kwamba mtu ambaye yupo kwenye lango hata kama tutafanya mistake kidogo anaweza kuwaweka salama na si kuanza kuhofia kwamba timu inaweza ikaruhusu bao. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye pasina shaka mashabiki wa Simba wamefurahi na hata wachezaji watakuwa wamefurahi.
Nikushukuru sana.
Nishukuru pia.
Mtazamaji wa Ayoma Media, tulikuwa tukizungumza na Hinjo akitoa tathmini yake fupi kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Ahly. Naitwa Zaina Mohamed Jafet Mipango nyuma ya kamera.